Nikusaidie kwa hiyo hali yako. Alafu anakuja kazini hata hajapona vizuri, unasema jamani, nimeona nitakufa na njaa, unipatie kazi ile nyepesi nyepesi nifanye ndio watu wangu wakule. Nauliza na gari zinaleta pesa, pesa za gari ziko wapi? Nasema unajua kuna kukanyangiwa kiatu, sijui kama mnajua hiyo, kama nasemanga kukanyangiwa kisando, yaani unaenda hivi alafu unakanyangiwa kisando hivi uendi mbele. Hiyo ni uongo. Mwambia ndugu, tubu ya kwamba mambo yote ulituambia kuhusu magari nini na nini ni ya bure, ni uongo, kwa sababu tulikutafutia nyumba ukaingia ndani ukiwa umetupwa nje na umevunjika mguu. Alisema jamani, mnisamehe, nimekuwa na kiburi cha uzima. Kumbe kuna kiburi cha uzima. Mimi nimekuwa mwongo kutoka kuzaliwa mpaka saa hii, nadanganyanga watu, sina gari, sina plot. Yes, hakuna hiyo, hata hakuna shamba iko huko Loitoktok, hakuna. Ile shamba iko huko Loitoktok ni ya mke wangu yule wa kwanza tuliachana na akaenda akaendelea akaniacha. Hiyo ni yake hiyo, hata kama mimi ni mume wake bado. Lakini niko na familia ingine. Si useme ukweli. Mwingine alijifanyanga ni polisi, sasa shida ikatokea, tukakimbia kwake tukamwambia si wewe ni askari, hebu tusaidie hapa. Sasa akachanganyikiwa, kwa maana ile 40 yake imefika. Akasema najua nilikuwanga polisi lakini nilitoka. Ulikuwanga ulitoka wakati gani? Ni uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome ya mwisho. Uongo na kiburi, miguu yake ni mfupi. Ukidanganya watu watakuja kugundua uongo wako na utaibika. Ukijishusha, ukijiinua, siku moja Mungu atakushusha na watu watakucheka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Yesu alisema ukienda mahali keti nyuma huko, ndio uitwe uambiwe Maina kuja hapa mbele, nafasi yako iko huko mbele, na mtu atatolewa hapo, keti hapo, umepata hona, umeheshimika. Kuja huko mbele, kuna nafasi huko. Peana nafasi hapo, anakuja unaketi. Lakini ukiketi mbele, mtu mkubwa mbele yako akikuja, anaambiwa hebu keti hapo nyuma, mkubwa amekuja, utapata aibu. Tuko pamoja? Jeremiah 31 verse 40, 33. Jeremiah 31 verse 34. Hiyo itakuwa ya mwisho. Jeremiah 31 verse 34.
No longer will they teach their neighbor or say to one another, "Know the Lord," because they will all know me, from the least of them to the greatest, declares the Lord. For I will forgive their wickedness and I will remember their sins no more.
Hiyo part ya mwisho inasema for I will forgive their wickedness and will remember their sins no more. Yaani nitawasamea uovu wao na sitakumbuka dhambi zao. Tukiungama. Ambia mwenzako tukiungama. Si umwambie kwa sauti. Basi ukikosea watu enda waambie wakusamehe. Usijifanye kichwa ngumu. Unatusi mtu alafu unaifanya mambo iko sawa. Enda kwake uungame, umwambie nisamehe, na mwambie Mungu akusamehe. Mungu ambie Mungu akusamehe, na wewe umwambie pale hatukuenda sawa, unisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku moja kuna kahoteli kalikuwa hapa Mwingi kalikuwa inaitwa River. Saa hii kuna supermarket, kuna duka inaitwa House of Nyama. Kulikuwa na kahoteli hapo. Tukikunywa chai na jamaa mwingine, simu ikakuja. Mke wake akapiga simu. Nataka kukueleza kitu kuhusu kuungama. Sitokangi nje ya topic, najaribingi sana. Na tunaenda kumalizia kwa hizo dakika 5 zimebaki. Akachukua simu akamuuliza, "Switi, kuna shida gani?" Akamwambia, alianza kuambia, mimi nimekwisha, ukuje kwa nyumba haraka, nimekwisha. Wacha kunisamea mapema tu kabla hujafika kwa hii mboma. Akamuuliza kumefanyika nini? Akamwambia wewe anza kunisamea tu na ukuje. Mimi nimekwisha, nimekwisha, nimekwisha. Alafu sasa hivi analia kwa simu. Huyu jamaa aliniambia hii chai tuachane nayo. Kuna kitu imefanyika kwa mboma. Na tuliacha chai. Tukaingia kwa gari mara moja, sisi ndio hawa phase 3. Tulipofika phase 3 anakaa kwake, tulipata huyo madam amepiga magoti katikati ya gate na ameinua mikono juu.
Kitu imekuwa ikifanyika na sikukwambia. Watu wetu walinidanganya, nikachukua loan kwa chama ya wamama 200,000 na tukalipa na wao vizuri, ikafika 100,000. Ilipobakia elfu ingine 100 wakaniachia na wakaenda, na nikipiga simu hawachukuangi. Sasa imeenda imefika 200,000, nyumba imechotwa ile. Ukiingia hapa ndani ya nyumba, sijui kama utanisamea. Akamwambia nishakusamea tayari, tuingie ndani tuone. Saa hiyo tukaenda kuingia ndani, friji imeenda, friji imeenda, TV kubwa imeenda, music system imeenda, ile jiko kubwa ile imeenda. Akamwambia nitahandle hii, nitahandle, kaa chini, nimekusamea. Na hiyo deni, kwa sababu umeungama dhambi hiyo, makosa umesema usamehewe, nitahakikisha nimelipa hiyo 200,000. Sasa kuwa na amani. Na bado asikii, bado analia. Anamwambia, nakwambia uwe na amani, kaa kando, nipatie namba ya hao watu. Akapewa namba, akapigia simu hao watu, akamwambia, naona Mungu acha list ya ile vitu mmebeba hapa, nataka chairman na secretary mkuje hapa hapa kwa nyumba yangu. Walipokuja akawauliza, kwa nini mmebeba vitu zangu? Eti mke wako alichukua loan na hakulipa. Anasema, na mbona mnachukua loan kama waizi? Hamukuacha list ile mmebeba hizo vitu mmepeleka wapi? Oh, tumeenda kuweka. Shida ni nini? Hakulipa loan kwa miaka mingi, miaka 2. Anasema, mbona mungeniona mimi mniambie kuna loan inalipwa? Hii nyumba si yake, ni yangu. Na yeye ako huko anainua mikono, anambia mzee wangu, jamani unisamee. Ambia ulisamehewa kitambo, nyamaza. Sasa akawaambia, endeni, nataka mfanye hesabu ya shia zake.